Maisha haya watu wa Mungu yana uadui baba, yana uadui. But Gabriel, wakati ulienda kwa kina Sylvia, there is something so special ulipikiwa. Kuna aina fulani ya nyama ulipikiwa. And Sylvia will be very faithful enough to tell you, hiyo ya nyama haikupikwa na mama yake, haikupikwa na yeye. Ilipikwa with a very special person in that family. It could either be an elderly auntie, I didn't get me well, or it might have been a shosho. Na haikupikwa hiyo siku. Ilianzwa like almost 2 weeks. Ikikula moshi tu. Wewe wakati ulikula, walikwambia hiyo nyama inamaanisha heshima. Nipate? The people who are breaking out of marriages and relationships, get me well there now. There is something that is being hidden here. Na wakati Sylvia alipokuja kwenu, there is also a special type. Umechukua 10,000 ukapatia mama yako afanye shopping ya vyakula vya wageni. But there is something your mama went to buy. Aina fulani ya samaki. Ni uongo? Yeah, you see? Kuna aina fulani ya samaki mama ya Sylvia alinunua. Na hakununua hiyo siku ulipatiana hiyo pesa. Na sio pesa yako ilinunua. Ni pesa yake ilinunua. Na alinunua mapema. Hoi wonjerengeza ninyo musharaha. Ninyo mushabano.
Kunywa ndio munyo
For some time.
wakati
Let me teach you something you need to get well. Now it happens. You are told whatever you ate. Sylvia mwenyewe anajua kuna kitu kiliwekwa ndani ya hiyo samaki. Haambiwi saa hiyo. Anaambiwa when she's already married. Kuna aina fulani ya dawa inawekwa ndani mwa hiyo samaki. Hiyo ndio dawa wanaambiwa ni ya kuweka nini? Ya kusitiri hiyo ndoa. Ani diria rache, dihandakanye. Ni no musala kuhumba holwanda.
ndoa idumu ni ya kuweka msingi,
You see, she knows what happened. She knows what happened. Yakuteshara yenyewe. Nimachie mambo hapo. And at the end of the day,
na mwisho wa siku
Gabriel is told
Gabriel anaelezwa
it showed honor.
ni heshima.
Sasa mimi nimetembea Gabriel na Gabriel ananiheshimu. Kama ile kitu ni ya heshima kabisa, mbona mimi mchungaji wa Gabriel nisihusike kwa hiyo sahani yake? Majiuliza kitu. Mimi ninaenda kupangiwa tu masahani ya manyama, mengine matumbo, zingine vitu hazi exist. Masukuma zingine zimepikwa mpaka zikakosa black. Tunakula hizo. Lakini Gabriel na mimi na chairman ndio Gabriel amekaa katikati yetu. Lakini ile kitu Gabriel anakula hata ukiangalia unaipenda tu. Akiwa mama mwingine tupikianga hivyo. Ati nimeachia hapo, nimeachia hapo. But look here, Gabriel knows it is an honor. Sylvia knows it is something different. Now today, Gabriel and Sylvia, they are not together as a husband and wife. For like 10 years, Gabriel is trying to get married to other women. It is not working. Sylvia is trying to get married to other men. It is not working. Because the covenant began with the meat. The covenant began with the fish. That stuff that yabolrwa inyama shinge lokutira omusala kulya tawe.
Aliambiwa nyama haiwezi kashika ile dawa, samaki ndiye inashika.
Inyeni niyo itiranga. Praise the Lord for the Luos.
Sifa kwa Waluo.
Samaki ndio inashikanga hiyo dawa imewekwa hapo. That is where the first covenant. That's why Gabriel loves this other new woman, but when he looks at her, anaona kitu anachukia tena. Because he is still married in the realm of the spirit. A covenant was put in place by the elders. What we did for you in the church, those words, They came after a foundation had been laid. Sasa mtu ananiuliza, "Pastor, nikienda nikipikiwa nitafanya nini?" Prepare your wife in time. Chogo. Yes. Prepare your wife in time. Sometimes some lies can be wisdom. Ambia mke wako, mkifika huko, wewe uko na allergy ya nyama, uko na allergy ya protein, bakutesheretsa likhubi, wakupikie tu kunde ama tisaka ama lipoka ama likalaba ama emiremilulu, wakupikie tu hiyo vitu. You are looking at the future, the future peace of your house. So mnapotoka hapo, kama mtaenda kuservice that covenant, mtaishi kuvumiliana katika hiyo ndoa. Raha haiko, ni nyimbo za machungu, matusi, madharau, mapigano. Ukiona mwanaume anakupiga kwa nyumba, haijaanza saa hii, na sio yeye. It is launched in the realm of the spirit. He is just executing. Now women and men who are in the house, you know what to deal with in the realm of the spirit. Bwana asifiwe. The first sacrifice, I'll just talk about one. Zingine tutamaliza. The first sacrifice you must put in place, brethren, I beseech you by the mercies of God, lay your bodies as a living sacrifice. It is the responsibility of the priest to offer or to burn sacrifices. But hapa Bwana amekuruhusu wewe na akakuhitimisha kama kuhani wako mwenyewe kwa jambo moja tu, kuteketeza sadaka au dhabihu ya nini? Ya mwili wako kwa utakatifu. Give your bodies as living sacrifices. And you can do this, Bwana asifiwe, by not consuming what you know. This one will bring guilt in you.
Safari Baba ni ndefu sana. Safari Baba ni ndefu sana. Nione huruma, nione huruma, nione huruma, nione huruma. Maisha haya ni mazito sana, nione huruma. Maisha haya ni mazito sana, nione